Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi tunaona mapati mfululu, masongi mfululu yameonekana kwa trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii, nikizungumzia nyimbo mfululizo ambazo zimekuwa zikitoka, ambapo tunaona kati ya Diamond pamoja na Alikiba wamekuwa wakitoa nyimbo mfululizo, na nyimbo hizo tunaona ni nyimbo ambazo wamekuwa wakishindana. Leo mtu anatoa huyu kisha anatoa huyu. Kwa hiyo tunaona Diamond ameweza kutangaza kabisa vita kufanya kazi na pia kutrend kuanzia Julai mpaka Januari. Sasa kwa upande wa Harmonize tunaona amekaa kimya huku akiingia studio. Inasemekana kwamba Harmonize bwana amejiandaa kuja kutoa nyimbo mpya, ambapo ameweza kuingia studio Harmonize, na pia kuna picha ambazo pia nimeweza kuzicapture, ambapo akimuonyesha Harmonize akiwa katika studio akiwa anatengeneza ngoma mpya. Kwa hii inahakikisha kabisa kwamba au inaweza kututhibitishia kabisa kwamba Harmonize naye pia hayupo nyuma katika bato hiyo. Maanake sasa hivi yeye sasa hivi ameamua kuja na kitu hiki kikubwa sana, kwa sababu tunaambiwa kabisa kwamba kwa upande wa pili, upande wa WCB, mambo ni moto. Nikisema hivi inamaanisha kwamba Harmonize ameweza kufahamu ni wapi kwenye mapungufu, kwa sababu tunajua mziki bwana siku zote ni kipaji na uwezi kushindana na mtu. Kwa hiyo mtu anayeshindana na mtu mwingine kupitia mziki ni mtu ambaye hatumii akili, kwa sababu tunaona ngoma zimetoka mfululizo, lakini sasa yeye anataka kudondosha bonge moja la bang, au sio? Bonge moja la bang, na pia ameweza kufuta video hizo na picha hizo kupitia akaunti yake Instagram, kwa sababu anajua kabisa kwamba hili jambo litaenda kuja kuwa kubwa sana. Bado hatujajua ni nyimbo gani ambayo amejiandaa kuja kutoa, lakini sasa tunaambiwa kabisa kwamba Harmonize amejiandaa sasa kwa namna moja ama nyingine Harmonize kuja kutoa ngoma nyingine. Tunaona mashabiki wengi Harmonize na pia wameonekana kulizungumzia jambo hili la Harmonize kuweza kutoa video hiyo kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo tunaona watu wameonekana kufurahishwa na Harmonize kuweza kutoa kionjo hicho cha wimbo mpya. Sasa wenyewe wameweza kuposti na kusema kwamba hili litakuwa ni jambo kubwa sana. Mmoja akisema kajiona Simba kumbe swala, au sio? Amesema mbwa kwa raundi hii Simba mtahalala, au sio? Mwingine anasema kwamba usafiri raundi hii jeshi tuko jikoni tunawapikia vitu vya kuwafanya mshinde kukaa vizuri. Makonde ni mjama nampenda hadi kufa. Huyu ni shabiki akisema kabisa kwamba kwa sababu alivaa t-shirt ni singlet ya njano anamkubali sana. Nimesema weka mbali na watoto inaitwa hiyo. Mmoja akasema Mjomba Nchumali kwa sasa hapashwi kuendelea kubaki Tanzania. Akibaki hapa Tanzania atapoteza, bora akafanye music na waliomzidi muziki. Maana akibaki kushindana na waliozidi uwezo wa kuimba haitaenda mbele zaidi, atabaki hapo hapo. Yani maana yake kwa jinsi ambavyo anaona hii ngoma ambapo jinsi ilivyokuwa inapikwa sio kukaa Tanzania. Mwingine sema kwamba muone anatunga sheria hapo watablow wenyewe. Maana yake anasema kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo anatunga mziki hapo watu watablow. Mmoja anasema kwamba mwamba huyu hapa jikoni. Mwingine sema tunakuja sisi matembo, achia kweli tunasubiri, piga biti kali. Harmonize mwamba huyu hapa, unawachora tu mazombi wanavyohaha, kajiona Simba kumbe swala. Mwingine sema kwamba hii inamtoa Quavo kwenye trendi, umeme umerudi. Yani umeme umekatika sasa hivi. Quavo hapa anazungumziwa nani? Quavo anazungumziwa Diamond Platnumz ambaye tuliona na muonekano wa Quavo. Kwa hiyo tujiandae, ambao wameshika number 1 on trending, basi waweze kujiandaa kushuka kwa sababu mwenye trending yake amerudi. Kwa hiyo wajiandae kuweza kutoka kwenye trend, kwa sababu sasa hivi Harmonize amejiandaa kuja kufanya collab na wasanii wakubwa, lakini pia anajiandaa sasa kuja kufanya makubwa, au sio, katika muziki, au sio? Kwa hiyo unaona maoni gani kuhusiana na nyimbo mpya ya Harmonize ambayo anajiandaa kuja kutoa hivi karibuni? Tunaona amekaa kimya baada ya Single Again, kwa sasa hivi anajiandaa kuja kutoa wimbo mpya. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa Subscribe.